Haleluya. Hamjambo wasikilizaji na watazamaji wa Ong'ate Television. Mimi ni Mtume Stanley Kaptingei, naja mbele yenu kuleta habari njema fikiao watu yote ya ulimwengu. Niliwaambia siku ingine ya kwamba mimi ni mtume wa Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu, niliyeitwa katika hali nilipokuwa mgonjwa, na nimetumika katika Injili kufikia ulimwengu wote, kama vile Bwana Yesu alisema ya kwamba Injili hii itahubiriwa na alafu mwisho wa dahari utafika. Ningependa watumishi wote na wa tabaka mbalimbali, bishops, pastors, archbishops, waendeleze injili hii kwa utukufu wake Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa mwaka huu wa 1920, kwa 2021 ni mwaka ambayo inatakiwa watu warudie Mungu sana na kutafuta uso ya Bwana. Kwa sababu gani? Mwaka huu labda unaweza kuwa mbaya zaidi kuliko mwaka ule wa 2020. Tulipokuwa tukianza mwaka wa 2020 ilikuwa nzuri tu. Watu walikuwa wanaenda kazi zao, wanaabudu kivyao, wanaendelea kivyao. Watu walisherehekea mwaka mpya, watu waliimba, walikula, lakini ngojea mwezi wa tatu. Ilipofika mwezi wa tatu, tarehe 13, lockdown ilianza katika Kenya. Na hakuna mtu alifikiri itaenda mpaka mwisho wa mwaka, mpaka hata imeshika mwaka huu. Sisi wengine ambayo tunafanya maombezi kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya watu, tunajua Mungu angetaka watu warudie yeye. Lakini watu, inaonekana watu wengi hawajajua Mungu anahitaji watu warudie yeye. Tangu mwanzo Mungu ametaka watu kurudia wao, lakini mtu amekuwa shingo ngumu. Ningewaomba katika mafundisho yangu ya leo ya kwamba watu mnaosikia habari njema hii, habari ya Yesu, habari ya Mungu, mnaosikia, mnaoona kwa runinga, ninawasihi turudie Mungu, tuache njia zetu mbaya. Huu mwaka ni mbaya kuliko mwaka uliopita. Huu mwaka una majaribu nyingi kuliko mwaka uliopita. Hali ya kiroho inaonyesha hivyo. Najua watu wangesema wewe ulipata namna gani, ulipata namna gani. Hali inaonyesha si nzuri. Kwa hivyo siwezi kunyamaza na kumwambia watu tu, Mungu anawapenda, Mungu ametoa Yesu Kristo, amechukua dhambi zetu. Na hapana mwambia Mungu watu keuka na kutubu. Kwa kweli Mungu alitoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo asulubishwe, amwage damu, atukomboe kutoka laana. Laana ile alikuwa amelaani Adam, laana ambayo alilaana ardhi, laana ambayo alilaani kila kitu. Mungu alitengeneza njia kupitia Yesu Kristo ili angalau kila amwaminie asipotee bali apate uzima wa milele.
Watu wengi ambao wanaenda kanisa wanasema wamepata uzima wa milele. Kweli kuamini Yesu Kristo unapata uzima wa milele. Lakini Yesu Kristo alisema wale wanaoamini mimi wanatenda maagizo yangu. Sijui watu ngapi ambao wameamini Yesu wanatenda neno la Mungu, wanaoenenda katika maandiko ya Mungu. Watu ambao wamewacha usharati, wizi, uongo, kurusha haki, kukanyaga wengine. Ni watu ngapi hao? Sababu majibu ya hiyo kutenda neno inaonekana wakati calamities zinapokuja. Mungu anakulinda namna gani? Juzi corona ilipokuja, Mungu alikulinda namna gani? Mimi nataka kuamini ya kwamba wale ambao waliokolewa kwa hiyo ugonjwa wanajua Mungu zaidi. Sababu ungekutana na moja anaweza kukuambia vile alipona, alitubu sana. Wengine walilia sana kulilia Mungu, ndipo wakatoka. Hawakutoka bure, wangeenda. Corona ilikuwa imetoka ili auwe amalize. Kama wewe hukuguswa, sifu Mungu, rudia Mungu. Labda ulipewa nafasi, ulipewa nafasi angalau utubu, walabu usiende moto ya milele. Sasa nataka kuwakujia tu kwa neno hili ya mwaka huu. Timotheo wa pili mstari wa 4 haya wa 18. 2 Timothy 4 verse 18. Inasema kwa kimombo, and the Lord shall deliver me from every evil work and will preserve me unto his heavenly kingdom, to whom be glory forever and ever. Ningetaka maandishi haya ambayo anasema, na Bwana Mungu atanilinda kutokana na kazi yote ya uovu. Ningetaka mwaka huu Bwana Mungu akulinde kutokana na mambo yote maovu ambayo yatatendeka mwaka huu, kutokea sasa mpaka Disemba, na aweze kuweka wewe mpaka ufalme wake ufike. Kuna wakati ufalme wa Mungu itafika, ndugu yangu, dada yangu. Sijui wewe utakuwa bado unangoja Bwana Yesu, bado unaenenda katika maagizo yake, bado unafanya vile anataka watu yake wafanye mwaka huu. Ni maombi yangu kama mtume kutahadharisha watu kuweza kurudia Mungu kwa kweli, kuweza kutenda haki, kuweza kuenenda katika maagizo yake Bwana Yesu. Watu wadogo na watu wakubwa, viongozi wa nchi na wale watu ambayo wanafanya kazi duniani. Mungu, wewe ni Mungu. Wewe unajua mambo maovu ambayo yamepangwa na Ibilisi kwa mwaka huu. Mungu anajua yote. Sisi hatujui. Sisi tunaishi tu. Sisi tunategemea daktari, tunategemea mwanasayansi, tunategemea engineer, tunategemea wasomi, tunategemea viongozi, lakini hawajui. Wao ni watu pia. Nani anajua maisha yako? Nani anaweza kuweka wewe vizuri? Tuliona watu ambao walikuwa na insurance mwaka jana walikufa, insurance hakusaidia.
Tuliona watu ambao hawakukuwa na insurance, watu naishi mpaka sasa na hata hawajadhuriwa. Naamini hawa ambao wameshinda mwaka jana na wanaishi sasa ni wale walikuwa preserved, wale wamelindwa na Bwana Mungu, wale Bwana Mungu aliweka ua ya kulinda wao. Tunahitaji kukaa katika ua ya Mungu, ndugu yangu, dada yangu. Tunahitaji katika nchi yetu hii kufanya haki. Nataka kuambia ya kwamba nchi yetu watu hawafanyi haki, especially viongozi. Ni maombi yangu viongozi mahali mlipo, Mungu anangoja kuona nchi anayotenda haki. Kwa mwaka huu wa 2021, kwa mambo ya kiangazi, mambo ya nzige, mambo ya magonjwa yasiyojulikana, yasiyo na tiba, itasiti sana. Lakini Mungu anangoja wale wanaoamini yeye kuweza kuweka ua katika nchi kama yetu ya Kenya, katika nchi kama ya Eldoret. Mungu anangoja watu walioamini Yesu Kristo wanao jukumu la kulinda nchi. Mimi ningewasihi wale wote ambao mumeamini Yesu Kristo, muinuke, muinuke na kuombea nchi yetu, kuombea viongozi wetu waweze kutenda haki. Sijui wewe kanisa, wewe ambaye ni kanisa la Bwana, sijui wewe ndio unadaiwa kusimamisha nchi. Wanasiasa hawawezi kusimamisha nchi. Wanaweza kuchoma nchi, wanaweza kushusha ukabila. Tunahitajika wakati huu mgumu katika nchi yetu ya Kenya, ambayo nchi imerundika madeni nyingi, ambayo uchumi umezoroteka sana. Hatutasaswa sisi wanaoamini Yesu. Nilisikia Wakristo wengine wanasema hata tukiwa maskini hapa duniani, sisi tutaenda kuwa tajiri huko mbinguni. Si hivyo Mungu alipanga. Yesu Kristo katika Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9 anasema alifanyika maskini ili tuwe tajiri. Biblia anasema Paulo alimwambia Wakorintho ya kwamba mkijua wema ya Yesu Kristo, ya kwamba ingawa alikuwa tajiri, alifanyika maskini ili tuwe tajiri. Wakristo, Mungu anataka uwe tajiri. Ingawa Yesu alikuwa tajiri, aliwacha utajiri huko mbinguni, akashuka kuwa maskini, akashuka ili ataabishwe, akashuka ili afuliwe nguo, akashuka ili awe maskini, kusudi yule anayeamini yeye aweze kuwa tajiri. Kwanza mwaka huu wa 2021 Mungu atafanya transfer ya mali ya wasio haki, ya utajiri ya wasio haki, itapelekwa kwa wanaotenda haki. Ukisoma katika kitabu cha Methali 13 aya wa 22 inasema utajiri ya wasio haki umewekewa walio haki. Walio haki ni nani? Walio haki ni wale wanaotenda neno la Mungu. Ni wale wameamini Yesu Kristo kuwa Mwokozi ya maisha yao. Hao ndio naitwa wenye haki au wana haki, kwa sababu Yesu Kristo ni haki.
Yesu Kristo ni haki ya Mungu. Kama umeamini Yesu Kristo, wewe ni mwenye haki. Yesu amekulipia ubaya wako mpaka ukahesabiwa kuwa na haki. Kuwa na haki kuwa mwana wa Mungu. Kuwa na haki kurithi mali ya Mungu. Basi kama dunia yote ni ya Mungu, wewe una haki kurithi mambo yaliyomo hapa duniani. Kristo, ndugu yangu, dada yangu, una haki kurithi mali katika dunia hii. Una haki kuishi katika nyumba ya ghorofa. Una haki kuendesha Prado. Una haki kutokosa yeyote. Una haki kuonyesha utukufu yake Yesu Kristo. Dunia hii ni ya Mungu aliyeumba dunia, si ya shetani aliyetupwa chini. Ndipo Mungu alitoa mwana wake wa pekee kufanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Aliwachilia mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili akukomboe kwa mambo yote ambayo yamo katika mwaka huu. Mambo yote mabaya ambayo yatakuja mwaka huu ili ukombolewe. Kwa wale hawatakuwa wamekombolewa, watapitia majanga mabaya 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 kuliko mwaka jana. Lakini kwa wale ambao wameamini Bwana Yesu Kristo, wale wanaokaa katika neno la Bwana, wanaotembea kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, hata majanga kiasi gani wakuje, watatembea kama vile Shadrach, Meshach na Abednego walitembea juu ya moto. Mutatembea mwaka hii, mwaka huu wa 2021 utatembea. Iweko moto utatembea, iweko maji mingi utatembea, uweko gharika utatembea, uweko magonjwa utatembea. Haleluya! Lakini unatakiwa kufanya jambo moja. Unatakiwa kuwa takatifu. Unatakiwa kuwa hauhesabiwi dhambi hata lolote. Na hapana njia ingine ambayo unaweza kuhesabiwa haki ila kuamini Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako. Maandiko mengine katika Galatia 3 mstari wa 13 inasema ya kwamba Kristo alitukomboa kutoka laana ya Torati aliponing'inia juu ya mti. Kristo alikukomboa ndugu yangu, dada yangu ambaye umeamini Yesu Kristo. Majanga yatakuwepo, lakini umekombolewa. Wandugu na wadada mnaoangalia sasa katika runinga, tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo, tumeondolewa dhambi. Ubaya tu ni kwamba watu wengi wanasema wameokoka na wanaendelea na dhambi, wanaendelea na uongo, wanaendelea na ngono, wanaendelea na wizi, wanaendelea na fitina, na wanasema wamekombolewa. Hiyo si namna hiyo. Hujakombolewa, wewe ni mtu tu wa dunia hii. Lakini dunia inahitaji kuona watu waliokombolewa. Hata ardhi yenyewe inahitaji kuona wale watu wamekombolewa. Hewa inahitaji kuona ile watu wamekombolewa, ambayo kwa kweli hawafichani na kufanya dhambi. Anga inahitaji kuona wale wamekombolewa, ambayo wakipita, hewa ikipita anajua huyu amebarikiwa, huyu amebarikiwa. Oh, huyu ni mwana wa Abraham, huyu ni mwana wa Abraham. Pita, pita. Ile maneno ambayo tungefanya hapo hatutafanya sababu huyu ni mwana wa Abraham. Hapo tu ndio tutaepa maradhi na mambo ambayo yatakuwa katika 2021. 2021 Ni mwaka ya baraka kwa watu ambao wako ndani ya Yesu. 2021 itakuwa ngumu kwa watu ambao hawajapata Yesu. Lakini sioni kitu gani inakufanya usikombolewe na hii damu ambayo ilimwagwa. Sioni sababu ya wewe kama taifa, mataifa. Hiyo Galatia 3 mstari wa 14 inasema, ili kwamba baraka ya Abraham ifikie mataifa katika Kristo Yesu, ili wapate ahadi ya Roho Mtakatifu. Sijui ni kwa nini usipate baraka ya Abraham kupitia Yesu Kristo. Sijui ni kwa nini usipate ahadi ya Roho Mtakatifu kwa imani, na hali wewe unaenda kanisa. Sijui kwa nini mwaka huu wa 2021 wakati Mungu atabariki watu walio wake, wewe ukose. Atakapolinda watu walio wake, wewe ukose kulindwa. Sioni sababu. Na wewe umekiri kwamba Yesu ni Bwana, na wewe unaenda kanisa fulani, hapatakuwako na sababu. Kwa hivyo nimekuja runinga hii kukuweka moyo, kutengeneza njia yako, kutubu na kuacha dhambi, kuacha njia ya mambo ya nyumba ya baba yako, mambo ya community yenu. Utoke kwa vifungo waliofunga, utoke kwa nira ambayo waliweka bega za watu watembee nayo. Inawezekana, ndugu yangu, dada yangu, inawezekana. Kama vile iliwezekana korona kuacha wewe, inawezekana majanga ya 2021 yawachilie wewe. Inawezekana katika Kristo Yesu alisha kukomboa. Sikiliza katika Wakolosai 1 mstari wa 13, ambaye alitukomboa kutoka nguvu za giza na kutufanya tuingie katika ufalme wa mwana wa upendo wake. Jehova Baba kwa damu yake Yesu Kristo alitukomboa kutoka ufalme wa giza ya kuabudu sanamu ambayo wazazi wetu wa zamani walikuwa na abudu. Kristo ametukomboa. Baba Mungu kwa damu yake Yesu Kristo alitukomboa. Kwa mapigo yake Yesu Kristo tuliponywa magonjwa. Kwa kuchibuliwa mkuki tulikombolewa. Kwa kusulubishwa, kuangikwa msalabani, alisanya dhambi zote zako na kupikia msalaba, akatokomea msalaba. Kwa hivyo sisi ni wana wa Mungu kamili. Sisi tumekombolewa kamili. Kwa hivyo majanga hayatashika Mungu. Kama umekombolewa kamili, majanga hayatakushika. Ni maombi yangu ninapoenda kuomba, wewe ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yako. Ukisha kukiri, amini kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu. Ukifanya namna hiyo, utakuwa umekombolewa na umekuwa mwana wa Mungu. Naenda kuomba. Baba Mwenyezi, jina lako litukuzwe kwa mahubiri haya. Mungu, wakomboe watu ambao wako gizani. Waajilia injili hii kukomboa wengi na hata kuponya wengi walio na magonjwa ambao wamekasia macho kuona runinga hii. Mungu, utukuzwe juu mbinguni na hata hapa duniani. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen.